Wananchi wana changamoto nyingi. Hivi unaachaje kwamba wananchi wasiandamane kwa kukutana na watu majizi kama hawa? Watu kama hawa majizi. Hii ni risiti ambayo kiongozi wa serikali, mtendaji wa kijiji amemkatia, amechukua mchango wa mwananchi na amekata. Hii ni risiti. Unaachaje kwamba tunaachaje wilaya Njombe kuandamana? Kwa hiyo niseme tu, na mfumo unakuta kwenye hii wilaya mpaka leo risiti kama hizi bado zinatumika kuchukua michango ya watu ya ujenzi. Huu ni wizi. Kwa hiyo wizi kama huu sisi hatuwezi kuacha kuambia wananchi waandamane, kwa sababu lazima waandamane kuhakikisha wanatetea haki zao. Kwa hiyo sisi tuko upande wa wananchi. Tutahakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wanatoka wanajitokeza kwenye maandamano ya Njombe na waone kwamba haya mambo yote ambayo wanaibiwa kwa wakati wote, wao wanaelewa kwamba ni namna gani wanatakiwa wakabiliane nayo. Yaani leo unakuta kwenye halmashauri zinaachia kutoa mashine za EFD kwenye vijiji, alafu matokeo yake vijiji wanatumia makaratasi kama haya. Kama wilaya hatutanyamaza, na ndio maana tumesema katika vipaumbele vyetu sisi tutahakikisha mtandao wa chama kila mahali, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa ni sauti kwa wasio na sauti, kwa maana ni watetezi wa wanyonge, kuhakikisha kwamba tunasimamia maslahi ya wananchi kwenye kila mahali. Wananchi waweke imani na Chadema, tunakwenda kuwapelekea viongozi ambao watakwenda kusimamia maslahi ya wao, lakini sio kuwaibia kama hawa wenzetu wanavyowaibia kwa staili hii, kukata makaratasi, kuandika kwa mkono, wanachukua fedha za wananchi halafu wanagonga mihuri wakiwaaminisha kama hii michango hizi ni siti halali. Ni wizi. Kama chama sisi tunakusanya kwenye wilaya yetu ya Njombe, tumehakikisha tunakusanya hizi risiti zote feki, na tukishazikusanya hizi zote feki, kwa sababu chama chetu kina wanasheria, tutapeleka kwenye baraza la wanasheria, wataangalia kama kuna watu wanapaswa kuchukuliwa hatua, basi hawa watatakiwa kuchukuliwa hatua, kwa sababu malalamiko kama haya huwezi kwenda kulalamika, utaenda kulalamika kwa nani? Yaani leo kwenye mkoa ambao tuna mkuu wa mkoa, kwenye wilaya ambayo tuna mkuu wa wilaya, kwenye wilaya ambayo ina viongozi, kuna madasi, kuna marasi, kuna watendaji wa kata, kuna wakurugenzi, matokeo yake wananchi wanapata shida kama hii. Unataka kumlalamikia nani? Yaani kesi ya ngedere umpelekee nani? Nyani. Hawezi kuhukumu kesi kama hii. Kwa tafsiri yake ni kwamba ili sisi tuonyeshe dira kwa wananchi, hii tunaanza nayo hii. Na hizi risiti tunaanza nazo, tunapeleka kwa wanasheria wetu wa chama, watashughulika nao mahakamani kuona ni kwa nini wasichukulie hatua na wasifungwe kwa wizi wa design hii. Na serikali ya CCM ipo. Yaani leo unamuona mkuu wa mkoa Mtaka yupo. Ana kweli Mtaka hivi vitu unaviacha kwa staili hii kweli? Unatetea haki ipi ya wanyonge? Umekaa kwa ajili ya kumwakilisha rais kwenye sera, kwenye kitu gani? Kama watu wanaibiwa kwa staili hii. Serikali inaibiwa, mapato ya nchi yanapotea. Leo huyu hata anakuja mkaguzi anakagua kitu gani kwa staili hii? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama wilaya tulivyojipanga kuhakikisha kwenye wilaya yetu kudhibiti uhuni kama huu unaoendelea kwenye wilaya. Na tunakusanya taarifa hizi zote kwenye vijiji, na imekuwa tu sio kijiji kimoja tu, ni karibu halmashauri zote za mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tutashirikiana na ofisi ya mkoa kuhakikisha kwamba taarifa hizi kwenye wilaya yetu ya Njombe tutazipa mafaili, tutapeleka mkoa, alafu mkoa watachukua hatua kama chama kuona wanaanza vipi kuhakikisha kwamba hawa watu wanaburuzwa mahakamani.
Kwa mujibu wa katiba yetu, uongozi huu huwa unaitwa Baraza la Uongozi la Wilaya. Leo majimbo haya matatu yamehusika kupata viongozi wao wa juu kabisa ambao wanakwenda kufanya kazi katika hayo majimbo matatu juu ya uongozi wa haya majimbo matatu. Nachoshukuru Mungu kwamba uchaguzi umeisha. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa tunavisema, uchaguzi sisi kwetu si malumbano, uchaguzi kwetu ni kugawana wajibu. Kwa hiyo ninaamini kabisa viongozi waliochaguliwa leo wamepewa wajibu na haya majimbo matatu ya uchaguzi, kwa maana ya haya majimbo kama nilivyokuwa nimeyataja, manake wamepewa wajibu ambao watapaswa kuulipia. Na wanaulipia kwa gharama ipi? Gharama ambayo wanapaswa kuifanya ni kufanya kazi za ujenzi wa chama. Na hata hivi leo walikuwa wananipa taarifa kwamba miongoni mwa haya majimbo wapo watu wanaotokea Chama cha Mapinduzi ambao wako tayari kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo huu ndo wajibu ambao viongozi hawa wameshaupata chini ya kiongozi wao jemedari, mtu mahiri kabisa, Seth Chesa Mvegula. Ninaamini kama mkoa tunaamini tumepata viongozi sahihi, watu ambao wana wajibu sahihi, Watu ambao watatendea haki nafasi zao. Tunachokifanya ni maandalizi ya uchaguzi ndani ya chama ambao leo umekamilika katika hatua ya wilaya. Itafata ngazi ya mkoa. Mimi pengine leo ninaendelea kuongea kwa sababu bado nafasi yangu ninaishikilia, lakini baada ya kukamilisha zoezi hili nafasi ya mkoa inafuata. Baada ya ngazi ya mkoa itafata ngazi ya kanda. Tukitoka ngazi ya kanda tunaenda ngazi ya taifa. Hiyo ni uchaguzi namba moja ambao katika kila operation tunayoifanya tunafanya kwa ajili ya hilo. Lakini uchaguzi wa pili, kama mnavyojua, mwaka huu 2024 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeshasema kwamba hawa walioingilia madirishani, hawa waliopachikana uongozi wakae mguu sawa, tunakuja na lazima wakae pembeni. Lakini uchaguzi wa tatu ni uchaguzi wa serikali kuu ambao utahusisha udiwani, ubunge pamoja na urais, ambao ni mwakani mwaka 2025. Nao safu hii, uchaguzi huu na utakaofuata ndo dira halisi ya nini tunachokwenda kukifanya 2025.